Acha kujitoa akili wewe. Kwa hiyo mimi kitu ninachoongea hapa inamaanisha wewe unielewi au unisikii vizuri? Nisikilize bwana. Maklala, nisikilize kwa makini. Mimi ndo mzazi wa huyo mtoto. Sawa? Ehe, mimi baba, wewe mama. Sasa baba ninavyokuwa naongea inabidi nisikilizwe, afu mimi mwenyewe nina haki yangu. Ndio, hemu imagine naenda shule. Naenda shule kabisa. Mimi ndio nimeenda hadi shule. Naenda kule naambiwa vitu vya ajabu kabisa, inamaanisha watu wanakuwa hawapo makini. Nini unataka kusema walimu waongo au wewe hujui? Mtoto ana siku ya ngapi sasa hivi hajaenda? Hela uji kwa nini hajalipiwa? Kwa yani hela uji kule nimeenda naambiwa mtoto anadaiwa hela uji. Inabidi tutoe hela uji. Vitu vidogodogo kama hivyo inabidi mtu azingatiwe. Alafu naona kabisa afya yake inaanza kuzorota. Nyie kama mnagombana mbele ya mtoto, hiyo tabia muache. Nini wewe? Inafika muda unisikilize kwa sababu mimi mwenyewe ninaweza kukaa na mtoto. Alafu pia ninaweza kukaa hata na wewe. Halo.
Kakata huyo. Huyo kakata huyo. Fala. Wewe mtu anasha kushinda hapo unasema wewe umeshindwa na mimba. Mimba umeshindwa kukaa nayo sasa hivi eti naweza kukaa na wewe, naweza kukaa na mtoto.
So kama kakata inaweza ikawa
Kakata huyo kakata, na kama hapo kama haja kublock kazima simu. Kama haja kublock kazima simu. Hamna mtu anaweza kuongea upumbavu kama wewe na ukasikilizwa.
simu yake itakuwa imezima chaji.
Haijazima huyo kakata ama kakublock. Kuna mtu simu inazima asubuhi bwana, usiku mzima kwa nini asiweke chaji?
Kwani wewe baba vipi? Mbona unakuja kuniingilia kwenye maongezi yangu?
Mimi sija kuingilia, wewe ndio unaingilia familia za watu sasa. Wewe baba umekataa mimba. Mimba umekataa. Ukajiona wewe kwamba sio sasa hivyo wa kuitwa baba ukufanyaje ya kelele cha nini bwana?
So kama nimekataa mimba.
Wewe umekataa mimba.
Mimi nilichosema kwamba muda uliokuwepo kipindi kile ulikuwa sio muda sahihi au vipi?
Haya sasa ndo mtoto kafa yule.
Kafa wakati mtoto yupo hai kabisa na so wangu kivipi?
Sio wako. Sio wako. Wewe unataka akatoe.
So
Tufanye sasa ndo kashatoa. Ah, nini sasa?
wewe
Alafu wewe yule mwenzio sasa hivi ame move on. Yuko na mpenzi wake wanamlea mtoto wao. Acha kusumbua watu.
wanavomlea mimi ndo spendi.
Wewe wanamleaje?
Yaani umeona?
Wanamleaje?
Wanamlea ovyo ovyo kweli. Yaani mtoto analelewa kiuniuni tu.
Kama
Umeona bwana? Wakati mimi mwenyewe baba nipo. Yaani kuna vitu inabidi nishirikishwe. Niambiwe kabisa bwana sasa hivi inabidi iwe hivi. Bwana sasa hivi inabidi iwe hivi.
Yule mtoto anasoma shule gani?
Wao wanaenda kimya kimya tu.
Yule mtoto anasoma shule gani?
Kuna shule fulani hivi wamemwanzisha huku, sijui inaitwaje hivi.
Wamemwanzisha, umemwanzisha.
Wamemwanzisha kwa sababu mimi si nimekuta tu mtoto anasoma.
Na ada shilingi ngapi hapo anakosoma?
Pale. Wanajua wao, ndio maana nakwambiaje vitu vingine hawanishirikishi.
Wewe toka ujue mtoto anasoma hapo umelipia nini na nini?
Sasa umeona hapa? Mimi ningekuwa naambiwa kabisa bwana sasa hivi.
Yaani wewe toka ujue kwamba mwanao anasoma sehemu fulani, wewe umelipia nini na nini?
Ndio maana nakwambiaje?
Ehe.
Angekuwa ananiambia bwana sasa hivi inabidi
Wewe unataka kuambiwa nini kuhusu mwanao?
sasa hivi ada, sasa hivi bwana hivi, sasa hivi uji.
Ah, sawa, hatufanyi sasa mambo ya ada wakwambii, mambo ya kuumwa wakwambii, wanakusaidia. Yule mtoto anakula hali.
Atakuwa anakula lakini anavokula.
Wewe lini ushe kupeleka chakula chako hata chipsi kavu lini?
Sasa waniambii yani.
Lini wewe fala nini sasa kuhusu maisha ya mwanao wewe unataka nani akwambie?
Sasa mama mtu inabidi aniambie mimi si baba.
Acha upumbavu wewe, acha upumbavu, uenda azimu punguza. Yule mwanamke una changamoto naye na mpaka umeachana naye kwa sababu hiyo hiyo mimba, hawezi kukupa taarifa yoyote ya mtoto wake. Yaani mwanamke anajielewa, kama ulimkana yeye na mimba yake, hawezi kukupa taarifa yoyote. Kwanza shukuru Mungu. Hiyo unapiga simu anapokea anakuambia kuhusu issue za mtoto, shukuru Mungu sana. We mshukuru yule mchizi aliyekubali kumlea yule tumbo lake mpaka mtoto anafikia pale. Mshukuru sana yule mchizi. Na mimi sijui kwa yule anawezekana akawa hata babake kweli.
Hizo ndo dharau, hizo ndo dharau.
Mimi nakwambia serious.
Hizo dharau nanga.
Yaani yule mwanamke labda mjakaa mjaongea vizuri, yule anawezekana akawa babake kweli. Maana katika wanaume wenye moyo yule mwamba ana moyo.
Hizo dharau.
Dharau za nini sasa? Dharau za nini? Mtu kakaa kakulelea mimba yako, kamlelea mwanamke wako, mtoto mpaka sasa hivi sio na miaka 7, sio na miaka 9, alafu bado ukipiga simu unapokelewa, unaelekezwa mtu.
Hizo dharau nanga, mimi nakwambia.
Yaani mimi kabisa nilikuwa choongea na mwanamke wangu mimi.
Sasa yule si mwanangu mzee au?
Mwanao vipi, unahudumia nini bwana? Au mwanao jina? Mwanao jina afu unasema
Sasa mimi nahudumiaje kabla hajaniambia chochote bana? Lazima mimi mtu mniambie bana, changamoto hivi, changamoto mtoto hivi. Wewe unakaa kimya tu.
ah, kwa hiyo wewe kuwa baba unatakiwa tukuelekeze sasa kwamba leo sasa mwanao anatakiwa ale ugali saa 6 mchana. Kwamba leo asubuhi inatakiwa sasa ulete mkate ili mwanao anywe chai. Sasa tunaingia usiku, tuletee mchele mwanao ale wali, si ndio manake?
Wewe mwanangu
Au wewe hujui kama mwanao anataka kula? Wewe kuna siku ulitoka hapa ukasema sasa nimechukua kiroba cha unga jamani, mtakuwa namkorogea uji huyu wiki nzima.
wewe sio muelewa.
Ushakufanya hivyo? Afu watu wakagoma. Lakini wewe unaweza kutoka ukaenda nyumbani kwa mtu kwenda kujua mtoto kapelekwa shule au hajapelekwa. Wewe umekuwa school basi? Au ushaenda kupeleka bodaboda pale?
Lazima nihakikishe, lazima nihakikishe.
Uhakikishe nini? Tafsiri ya kuhakikisha, peleka bodaboda pale kwamba hii ndio itakuwa inamchukua inampeleka shule na kumrudisha. Huo ndio wanaume unaonyesha. Kila wiki unapeleka matumizi, unapeleka matunzo. We mtoto yupo anazidi kupendeza, mtoto kawa kibonge yule, haujui hata anakula nini, afu inasema eti anavyoonekana ananyonda nyonda, ananyonda nyonda wapi? Wewe ndio ungemfubaza.
Amna, mtoto anakosa nuru kweli, mimi namuona kabisa.
Nuru ipi? Nuru ipi? Nuru ipi? Wewe una nuru?
Wale ipo siku atakuja kumwambia yule mtoto kwamba mimi sio baba yake.
Ah, hilo hata mimi nitasharadia. Inawezekana ikawa kweli wewe sio babake, sema basi huruma ya yule dada tu. Yaani mimi mwenyewe hilo naliamini. Yaani ikitokea inasemekana kabisa kwamba yule mtoto sio wako, mimi nashadadia.
Sema blaza.
Hamna cha ublaza, wewe unazingua.
Wewe unapoelekea mwanangu unaongea vitu sivyo. Wewe ungeendelea na shughuli zako kweli tena.
Iwe sivyo, iwe ndivyo, wewe ndo unatakiwa utafute shughuli ya kufanya. Kwanza muache mdada wa watu, amepata tulizo la moyo wake. Dada kahangaika yule bwana wewe.
Sasa kutulia, kwani mimi nimemkataza? Kwa nini atulie na mwanangu?
Kwa nini unaenda? Kwa nini unaenda? Kwa nini unaenda kwao?
Sikuna mwanangu.
Sikiliza sasa. Labda sikiliza, tukubaliane.
Sasa kwani mimi siwezi kutulia naye?
Tukubaliane sasa. Tukubaliane. Tukubaliane hapa. Mimi naongea na yule mwanamke.
Tukubaliane nini?
Naongea na yule mwanamke. Yule mtoto. Sema changamoto itakuwa shule. Yaani changamoto, ngoja tutaangalia jinsi ya kufanya. Lakini yule mtoto akae na bibi yake, lakini sio upande wa mamako. Akae na bibi yake upande wa mama yake. Alafu wewe sasa huo unaenda kumhudumia mtoto kule kwa bibi yake, ili usionane na yule mwanamke wala usimsumbue yule mchizi.
Wewe nanga.
Hiyo ndio inavyotakiwa sasa.
Wewe nanga.
Wewe shida yako mwanao, shida yako nini?
Mimi shida yangu mwanangu, alafu mimi sio kama siwezi kukaa nao, naweza basi tu.
Ndio huyo basi. Basi basi. Wewe mpumbavu wewe, unakaa wapi mpaka unasema ukae nao? Wewe mwenyewe si umewekwa hapa na mwanao? Au wewe umepanga wewe humo ndani mpaka unapopiga kelele? Wewe ungeanza kupanga chumba chako kwanza. Yaani kipindi unaposema unaweza kukaa na mwanao, wewe mwanao unaenda kukaa naye wapi? Kwa kakako. Huyo hapatikani kazima. Unajua masiala, huyo hapatikani. Wewe unachotaka slope, kwa sababu mwanamke anafanya kazi, wewe unataka slope. Hicho ndio unachokitaka wewe. Tafuta kazi mwanangu. Alafu ukumbuka ule mtoto wako wa kike. Yaani hicho ndio unatakiwa ukumbuke, mtoto wako wa kike. Utakuja kumtesa bure.
Ndio maana namchunga, yani ndio maana namfuatilia.
Umchunge wapi?
Sasa si hivyo?
Unamfuatilia bila matunzo? Wewe unasema unamfuatilia mtu bila matunzo, unasema eti mimi ndio maana namfuatilia. Unamfuatilia kwa kipi bwana wewe? Mtunze mtu ndio useme unamfuatilia. Wewe hujui mtoto, aya mtoto anasuka yule. Hata siku moja ushakumwambia basi kasuke kilioni, nywele za jelo, nywele za buku, ushawahi kufanya hivyo?
Sema nanga, wewe fanya mambo yako.
Yaani sometimes kuwa baba sio jina.
Mimi nishakuelewa, wewe fanya mambo yako mwana.
Mimi ndo nakuelekeza kuwa baba sio jina.
Wewe unazidi kunifuatilia, wewe fanya tu mambo yako.
Huyo hapatikani, huyo kazima simu, na kama hajakublock niko hapa. Wewe unakaa unatumisha tumisha ndevu tu.
Mimi si nishakuelewa brother.
Ah, sasa unazingua sasa. Kwa sababu wewe dakika ya mwisho. Hey. Unajua watu wengine bwana, mtu unakaa kabisa eti unasema eti mi baba, mi baba, baba baba, utakuwa wewe unasumbua sumbua watu wewe baba. Na ole wako waje kuachana sasa. Nenda wazimu. Utakuwa baba wewe unaleta upumbavu kabisa. Baba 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 baba.